Na mtazamaji, kama kuna waziri ambaye ako na kibarua kigumu sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi mdogo kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, kwa sababu ni jukumu lake pamoja na IEBC akishirikiana na Inspector Jenerali wa polisi kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, wananchi na viongozi wanalindwa ili waweze kufanya uchaguzi ambao ni wa haki na usawa na hakuna hali yote ya wasiwasi ambayo itaweza kushuhudiwa hiyo siku ya uchaguzi tarehe 16. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike video ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia hii video yetu iweze kuwafikia watazamaji wengine waweze kujua yale mambo ambayo yanaendelea pale Ol Kalou. Je, Waziri Kipchumba Murkomen tunaweza kumwamini na huu uchaguzi kule Ol Kalou atapeana ulinzi wa kutosha kwa wapigaji kura pamoja na wananchi? Kuna kisa ambacho mtazamaji wangu nilikusimulia asubuhi ya leo, ingawaje sikuweza kukusimulia kwa kiundani. Sasa nimerudi tena mtazamaji wangu ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha hali ya usalama iko namna gani pale Ol Kalou, kwa sababu ripoti ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba kuna magari mbili ama magari mawili ambayo yalionekana hapo jana, na sasa siku ya leo haya magari aina ya Subaru na pamoja na Prado yameonekana yakikimbizana na gari ama lori la DCP ambalo lilikuwa limeingia kule kwenye maeneo ya Ol Kalou kuendelea na ziara zao za kisiasa. Habari zinasema ya kwamba kuna mifyatuko ya risasi ambayo iliweza kusikika na pia msafara wa Rigathi Gachagua ukatupiwa tear gas. Yaani unaona watazamaji wangu, hakuna mtu mwingine, hakuna goons ambao wako na haki ya kupatiwa bunduki na kuanza kuleta hali ya wasiwasi kule. Rigathi Gachagua amekuwa akimkashifu Waziri Kipchumba Murkomen akisema ya kwamba ni Kipchumba Murkomen ndio anawatuma wale maofisa wa polisi ambao hawana zile sare za kazi waende waka create tension pale Ol Kalou ili kuendelea kuwaogopesha viongozi wa DCP na kuwanyanyasa wale supporters wa DCP. Nataka tu nikusomee huu ujumbe mtazamaji wangu kabla sija kuwekea video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Ol Kalou. Mapema asubuhi ya leo mtazamaji wangu, nataka tu niwasomee vile hiki kisa kiliweza kutokea baada ya msafara wa Rigathi Gachagua kukimbizwa na Subaru pamoja na Prado ambazo inaaminika kwamba zilikuwa na goons ambao walikuwa wamejihami na bunduki wakatupia tear gas viongozi na supporters wa DCP ambao walikuwa wako kwenye lile gari la campaign. A DCP campaign team was positioned at Captain doing civic education. Two Prados and Subaru approached from the Ndemi side. Armed men disembarked from the Prados and started firing tear gas canisters at the truck. The truck driver fled towards Gilgil under hot pursuit from the three vehicles. One of the Prados lost control and rolled somewhere between Karunga and Chokereria. The DCP truck got stuck at Pembroke Bridge. Our crew of MCs, DJs, and dancers disembarked from the truck and fled on foot under heavy gunfire. The thugs set the truck on fire. The truck driver was taken by the thugs. This and everything witnessed in this by-election in totality captures a worrying precedence of infiltration in that should be democratic exercise for the people by the people. Watazamaji, hizo ndio ripoti ambazo tunazipata pale ground kulingana na wale witnesses ama wale supporters wa DCP ambao walikuwa pale ground, ni kwamba wale ambao walikuwa ndani ya lile lori walilazimika kukimbia na miguu baada ya wale goons kutaka kulichoma, na pia dereva inasemekana ya kwamba aliweza kutoweka. Hatujui kama aliweza kurudi, hatujui kama ameweza kuonekana, lakini watazamaji wangu nawaambia kwamba kule Ol Kalou mambo sio mazuri kabisa. Kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuandamwa sasa hivi ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anawindwa kwa njia yote ile ili aweze kunyamazishwa, Anawindwa kwa njia yote ile ili asiendelee kutamka matamshi ambayo amekuwa akiyasema kuhusiana na William Samoei Ruto pamoja na Waziri Kipchumba Murkomen tunapoelekea kwenye huo uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Hebu jionee watazamaji wangu vile hali ilikuwa kule Ol Kalou siku ya leo, huku nayo DCP ikiendelea na ziara zake za kampeni, UDA pia vile vile. Vitengo vya usalama vimejiandaa vipi? Je, viko tayari kufanya uchaguzi ambao ni wa haki na usawa? Kwa sababu yale mambo ambayo yameanza kushuhudiwa sasa hivi ya goonism, sioni kana kwamba kweli itakuwa ni vyema huu uchaguzi uendelee na mambo kama haya. Kama tu vile ambavyo IEBC ilisema ni kwamba huenda huu uchaguzi ukaahirishwa endapo mambo ya goonism ama voter bribery yataendelea kushuhudiwa. Sasa kile kikubwa zaidi kwanza ni kulinda maisha ya wananchi, kusije kukakuwa na bloodshed, watu wasije wakapigana kwa sababu ya huu uchaguzi mdogo, wananchi wasije wakapigana wakitofautiana ni nani ambaye anamsupport UDA, ni nani ambaye anamsupport DCP. Sasa pale ground, watazamaji wangu, nawaambia ni lazima kuweze kuwekwa usalama wa kutosha. Ni jambo ambalo Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na the relevant authorities akiwemo Inspector Jenerali wa polisi wanaendelea kupanga vile ambavyo ground kutakuwa kuko sawa ili ulinzi ukuwepo, watazamaji wangu. Lakini mambo kama haya ya goonism yanaendelea kuleta maswali mengi sana pale ground. Ni nani ambaye alituma hawa goons wakamvamie DCP ama wakavamia gari la Rigathi Gachagua? Mbona wale wengine wa UDA hakuna mtu ambaye anawavamia? Unaona hizi ni Subaru na two Prados. Hayo magari yalionekana hapo jana, yalifika hapo jana, hayajafika leo, yalifika hapo jana. Sasa unaona leo wameanza kufuata msafara wa DCP mpaka wanaupiga tear gas, wanaharibu gari, wanataka kuliteketeza. Ni visa ambavyo watazamaji wangu kabisa haviwezi vikaendelea kuruhusiwa hapa nchini Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na tutaki nchi ya Kenya, watazamaji wangu, tuweze kurudi kushuhudia mambo ambayo tuliyashuhudia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2007 ambapo zaidi ya watu 1500 walipoteza maisha kwenye fujo na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Tunataka kura za amani pale mwaka wa 2027. Yule ambaye atashindwa akubali, asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo ni uchaguzi ambao utakuwa free and fair, lakini pia kusije kukaonekana kana kwamba hii tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC inapendelea upande moja na inanyamazia wakati upande mwingine unafanya makosa. Kabla sija kuwekea video mtazamaji, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Polisi wameenda huko na nimeona jana ameita press conference akaanza kusema, oh, sijui ati mambo ya ati anasema mambo ya Ol Kalou sasa amerudi nyuma kidogo. I want to tell him it is not tafadhali. We are not begging you, Gachagua, for peace. We are ordering you to behave yourself and respect the law, because in any case if you don't do it, we will come for you and come for you perpendicularly.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na Waziri Kipchumba Murkomen anaendelea kumuonya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba akuwe mwangalifu sana na huu uchaguzi mdogo, kwa sababu endapo atapatikana na makosa basi watakuwa wanamwendea pale nyumbani kwake. Hii ina maana ya kwamba Rigathi Gachagua huenda akakamatwa kabla ama wakati wa huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou, endapo kwa njia moja ama nyingine atapatikana na makosa ya kuchochea fujo na ghasia ambazo zinakadiriwa ya kwamba huenda zikashuhudiwa pale Ol Kalou. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo yako hivyo, na tunatumai ya kwamba wale ambao wamemvamia Rigathi Gachagua ama hii timu ya DCP kule upande wa Ol Kalou siku ya leo wataweza kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu inasemekana ya kwamba kuna gari moja ambalo liliweza kuanguka wakati lilikuwa linakimbizana na msafara wa Rigathi Gachagua. One of the Prados inasemekana ya kwamba iliroll na ikaweza kuokolewa na ikaendelea na safari yake. So unaona watazamaji wangu, lazima wananchi waweze kujua ni kina nani hawa ambao wameanza kuwavamia pale ground. Mbona DCP imeanza kuvamiwa all of a sudden? Mbona wanapigwa? Mbona wanatupiwa tear gas? Mbona wanapigwa risasi? So visa kama hivyo watazamaji wangu vinastahili kupewa kipaumbele, kuangaziwa, viweze kutamatishwa na kukomeshwa kabisa. Tukuwe na uchaguzi ambao ni wa free fair, uchaguzi ambao hauna dalili zozote za wizi ama violence. Kwanza violence, watazamaji wangu, hatuwezi tukapromote kabisa tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, dalili ambazo tumeanza kuziona za goonism, DCP kuvamiwa, unaona kweli uchaguzi huu utakuwa wa haki na usawa bila fujo na ghasia? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.